Bondia Karim H Said au Karim Mandonga siku ya kesho atakuwa uwanjani kupambana na bondia kutoka nchini Kenya Daniel Wanyonyi katika pambano litakalofanyika huko huko nchini Kenya. Na hii leo mabondia hao wamepima uzito. Sasa wakati wa kupima uzito, bondia Karim Mandonga amezungumza na waandishi wa habari kutoka huko nchini Kenya na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Karim Mandonga sasa namuwai moja kwa moja ndani ya Mikiki Mikiki, mtu kazi mwanzo, karibu sana Nairobi.
Bwana, asante sana. Nashukuru Mandonga Mtukazi. Nimekanyaga Nairobi. Ndoto yangu ilikuwa haijakamilika. Sasa imekamilika. Mandonga Mtukazi, niko ndani ya Nairobi. Oya Tanzania oya, Kenya oya. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi.
Kwa hiyo kesho unamfanyia nini Daniel Wanyonyi?
Nilipokuja kikazi mzee, hamna kupoa. Nimekuja na ngumi ya Sugunyo, na Sugunyo lazima imuhusu tu. Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Wanyonyi sio Wanyonyi tena, Wanyonyo ambao nimepewa jina lazima waelewe na lazima watambue Mandonga Mtukazi wa aina gani. Wa Kenya oya, Mandonga oya, Tanzania oya.
Mtu kazi mwanzo, umepigana mapigano mangapi na umeshinda mangapi?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza fight 7, suluhu 1, 3 nimeshinda, 3 nimepoteza.
Ulianzaanzaje ndondi Karim Mandonga? Wakenya wanataka kujua ulianzia wapi, lini?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeanza ndondi katika wakati mzuri, wakati wa kurelax, na nimeanza ndondi sio muda mrefu sana wa kutisha, lakini brand yangu imekuwa kubwa, mabondia wote hao wenye rekodi zao kwangu sawa na vija kazi.
Hivi unavyojipigia debe Karim Mandonga ni sawa na ulingoni ama kuna utofauti?
E bwana, Mandonga mtu kazi, mtu wa maneno, Mandonga anajua ngumi. Yaani Mandonga ni kazi yake ngumi. Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo kuhusu boxing, yani hapa ni homeboy, Mandonga mtu kazi.
Hali ya ndondi imekuwaje kule Tanzania ukilinganisha na Kenya, Mandonga?
E bwana, nimesikia raha sana kama hivi naona wadau wa Kenya, Mandonga mtu kazi, nimekanyaga Kenya, hakuna kutia huruma, ni kazi kazi, Mandonga mtu kazi.
Mandonga aliwahi kuwa makanga ama utingo? Kuna fununu?
Yaani nishapambana sana na life, nishatafuta sana maisha. Sasa nilokobakia ni kusafisha njia tu. Yaani kumpiga Wanyonyo na kumaliza shughuli. Hamna cha Wanyonyi wala cha nani. Nikipigwa kiko pale pale. Hataki anapigwa, anataka anapigwa.
Ngumi aina gani ile?
Hii ngumi inaitwa Sugunyo.
Sugunyo ndo nini manake?
Hii Sugunyo ngumi imezaliwa Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Kati ya mabomu ndio imelipuka ngumi inaitwa Sugunyo.
Kwa hiyo namlipukia Wanyonyi.
E bwana, ni hatari. Akipigwa kwenye bega ana paralyze, akipigwa kwenye tumbo kama hajavaa pampers anaharibu hali ya hewa.
Samia Suluhu Hassan unamwambiaje?
E bwana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Namshukuru sana. Namshukuru Rais wa Kenya alionipokea. Nashukuru sana Mandonga Mtukazi, asanteni sana.
Sasa nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Karim H Said au Karim Mandonga? Turudiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
E bwana, asante sana. Nashukuru Mandonga Mtukazi. Nimekanyaga Nairobi. Ndoto yangu ilikuwa haijakamilika. Sasa imekamilika. Mandonga Mtukazi, niko ndani ya Nairobi. Oya Tanzania oya, Kenya oya. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi.
Kwa hiyo kesho unamfanyia nini Daniel Wanyonyi?
Nilipokuja kikazi mzee, hamna kupoa. Nimekuja na ngumi ya Sugunyo, na Sugunyo lazima imuhusu tu. Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Wanyonyi sio Wanyonyi tena, Wanyonyo ambao nimepewa jina lazima waelewe na lazima watambue Mandonga mtu kazi wa aina gani. Wa Kenya oya, Mandonga oya, Tanzania oya.
Mtu kazi mwanzo, umepigana mapigano mangapi na umeshinda mangapi?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza fight 7, suluhu 1, 3 nimeshinda, 3 nimepoteza.
Ulianzaanzaje ndondi Karim Mandonga? Wakenya wanataka kujua ulianzia wapi, lini?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeanza ndondi katika wakati mzuri, wakati wa kurelax, na nimeanza ndondi sio muda mrefu sana wa kutisha, lakini brand yangu imekuwa kubwa, mabondia wote hao wenye rekodi zao kwangu sawa na vija kazi.
Hivi unavyojipigia debe Karim Mandonga ni sawa na ulingoni ama kuna utofauti?
E bwana, Mandonga mtu kazi, mtu wa maneno, Mandonga anajua ngumi. Yaani Mandonga ni kazi yake ngumi. Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo kuhusu boxing, yani hapa ni homeboy, Mandonga mtu kazi.
Hali ya ndondi imekuwaje kule Tanzania ukilinganisha na Kenya, Mandonga?
E bwana, nimesikia raha sana kama hivi naona wadau wa Kenya, Mandonga mtu kazi, nimekanyaga Kenya, hakuna kutia huruma, ni kazi kazi, Mandonga mtu kazi.
Mandonga aliwahi kuwa makanga ama utingo? Kuna fununu?
Yaani nishapambana sana na life, Nishatafuta sana maisha, sasa nilokobakia ni kusafisha njia tu, yaani kumpiga Wanyonyo na kumaliza shughuli. Hamna cha Wanyonyi wala cha nani. Nikipigwa kiko pale pale, hataki anapigwa, anataka anapigwa.
Ngumi aina gani ile?
Hii ngumi inaitwa Sugunyo.
Sugunyo ndo nini manake?
Hii Sugunyo ngumi imezaliwa Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Kati ya mabomu ndio imelipuka ngumi inaitwa Sugunyo.
Kwa hiyo namlipukia Wanyonyi.
Bwana ni hatari. Akipigwa kwenye bega ana paralyze, akipigwa kwenye tumbo kama hajavaa pampers anaharibu hali ya hewa.
Samia Suluhu Hassan unamwambiaje?
Bwana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Namshukuru sana. Namshukuru Rais wa Kenya alionipokea. Nashukuru sana Mandonga Mtukazi, asanteni sana. Bwana, asante sana. Nashukuru Mandonga Mtukazi. Nimekanyaga Nairobi. Ndoto yangu ilikuwa haijakamilika, sasa imekamilika. Mandonga Mtukazi, niko ndani ya Nairobi. Oya Tanzania oya, Kenya oya. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi.
Kwa hiyo kesho unamfanyia nini Daniel Wanyonyi?
Nilipokuja kikazi mzee, hamna kupoa. Nimekuja na ngumi ya Sugunyo, na Sugunyo lazima imuhusu tu. Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Wanyonyi sio Wanyonyi tena, Wanyonyo ambao nimepewa jina lazima waelewe na lazima watambue Mandonga Mtukazi wa aina gani. Wa Kenya oya, Mandonga oya, Tanzania oya.
Mtukazi, mwanzo umepigana mapigano mangapi na umeshinda mangapi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza fight 7, suluhu 1, 3 nimeshinda, 3 nimepoteza.
Ulianzaanzaje ndondi Karim Mandonga? Wakenya wanataka kujua ulianzia wapi, lini?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeanza ndondi katika wakati mzuri, wakati wa kurelax, na nimeanza ndondi sio muda mrefu sana wa kutisha, lakini brand yangu imekuwa kubwa, mabondia wote hao wenye rekodi zao kwangu sawa na vija kazi.
Hivi unavyojipigia debe Karim Mandonga ni sawa na ulingoni ama kuna utofauti?
Bwana, Mandonga mtu kazi, mtu wa maneno, Mandonga anajua ngumi. Yaani Mandonga ni kazi yake ngumi. Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo kuhusu boxing, yani hapa ni homeboy, Mandonga mtu kazi.
Hali ya ndondi imekuwaje kule Tanzania ukilinganisha na Kenya, Mandonga?
Bwana, nimesikia raha sana kama hivi naona wadau wa Kenya, Mandonga mtu kazi, nimekanyaga Kenya, hakuna kutia huruma, ni kazi kazi, Mandonga mtu kazi.
Mandonga aliwahi kuwa makanga ama utingo? Kuna fununu?
Yaani nishapambana sana na life, nishatafuta sana maisha. Sasa nilokobakia ni kusafisha njia tu. Yaani kumpiga Wanyonyo na kumaliza shughuli. Hamna cha Wanyonyi wala cha nani. Nikipigwa kiko pale pale. Hataki anapigwa, anataka anapigwa.
Ngumi aina gani ile?
Hii ngumi inaitwa Sugunyo.
Sugunyo ndo nini manake?
Hii Sugunyo ngumi imezaliwa Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Kati ya mabomu ndio imelipuka ngumi inaitwa Sugunyo.
Kwa hiyo namlipukia Wanyonyi.
Bwana ni hatari. Akipigwa kwenye bega ana paralyze, akipigwa kwenye tumbo kama hajavaa pampers anaharibu hali ya hewa.
Samia Suluhu Hassan unamwambiaje?
Bwana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Namshukuru sana. Namshukuru Rais wa Kenya alionipokea. Nashukuru sana Mandonga Mtukazi, asanteni sana.